Nikakumbuka kama kuna kata ambayo ndiyo ngome ya CUF kwa miaka mingi, hakuna kama kata ya Kiburugwa. Kiburugwa imekuwa mstari wa mbele katika kudai haki sawa kwa wananchi wote. Kuna nyakati pamoja na wizi wa kura, serikali za mitaa ilikuwa tunachukua mitaa yote ya Kiburugwa, na wananchi wa Kiburugwa wana kila haki, wana kila sababu ya kudai haki, ya kudai mabadiliko, ya kuweza kutumia rasilimali za nchi yetu ili kuweza kuondokana na umaskini. Umaskini huu ni matokeo ya sera mbovu.
Tumeweka mabango yetu. Moja, tumeweka bango kubwa pale Mission. Upande wa kulia kuna bango la Kakuru, upande wa kushoto kuna bango la Khadija ambalo ni la Chauma. Katikati kulikuwa kuna bango la Sheikh Saidi Juma Kinyogoli. Lile bango lile limechukuliwa zima zima, limeondolewa, limeachwa bango la Kakuru na bango la Khadija la Chauma. Ukisogea mbele karibu na Sabasaba kule, leo nimepita tena, bango letu lingine limechanwachanwa na visu. Sasa tunasema hivi, na hii kauli sio ya utani, sio ya utani kabisa. Tutaianza operation tunayoijua. Ile operation tutakayoifanya tusije tukalaumiwa. Wala sisi hatumuogopi mtu. Kwa mambo ya kusimamia haki yetu hatumuogopi mtu yoyote. Hilo watu wanatakiwa kuelewa. Tutafanya operation maalumu kwa sababu mali zetu zimeshindwa kulindwa. Kwa hiyo tutalinda mali zetu. Lakini kwa nini tunaamua kukaa kimya? Tunaamua kuacha kwa sababu ni wastaarabu. Lakini kawaida kuna wakati ustaarabu sasa unaweza kutushinda. Kwa hiyo tunatoa onyo. Hii ni mara ya mwisho. Na nasema hivi kwa maana ndani ya siku mbili tutarudisha bango lingine kubwa. Mission pale litakuwa kubwa kuliko lile la mwanzo. Na pale walipochana tutapeleka bango lingine kubwa tena, litakuwa kubwa kuliko la mwanzo. Lakini sasa baada ya hapo hatutachukua hatua yoyote. Tutaangalia mmejifunza, ila mkirudia tutakachokifanya operation ya Mbagala tusije tukalaumiana. Tarehe 29 tumebakiza siku 17. Watake.